Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Innocent Killer, muuaji asiye na hatia. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, sehemu ya 4, ni pale ambapo mtaalamu Jason alikuwa ameingia mitaa ya Mbagala. Alikuwa anapita vichochoro ndipo kamevamiwa na vibaka kama 6 hivi. Mmoja akamtolea maneno ya kashfa sana. Akasema, kati yenu nani hapa ambaye amepata hicho kiburi cha kuweza kuniita mbwa? Aliuliza kwa hasira sana huku akiwa anarudi walipo vijana ambao wao walikuwa wanamfuata. Walizani kwamba amepata mwanaume mshamba tu ambaye walikuwa wanaenda kubeba kila alichokuwa nacho kwenye mwili wake. Kabla hajafanya chochote kile, simu yake ilianza kuita. Aliitoa mfukoni na kuangalia namba iliyokuwa inampigia ni ile ile ya Naira. Akarudisha simu yake hiyo kwenye mfuko wake. Simu ilikuwa ni ya gharama sana. Japo ilikuwa ni usiku, wanaume hao walizidi kupata tamaa bwana. Aliyekuwa mbele yao alijibu kwa kujigamba huku akiwa anasogea na kwa kumkimbilia Jason alipokuwa amesimama, huku akinyanyua panga lake hewani. Ni mimi hapa, unasemaje kwa hiyo? Alijibu kwa jeuri akiwa anaushusha upanga huo kwenye bega la Jason. Alihitaji kutenganisha mkono huo kwa sababu waliona kama vile anawaletea jeuri watoto wa mjini. Mkono wake alihisi huenda ulikuwa ni mfupi kwa sababu hakujua mwanaume huyo alimfikia saa ngapi. Mkono wake ulidakwa kwenye kifundo chake, ulivutwa na kuvunjwa kwa kutumia mkono mmoja tu. Alipiga makelele sana. Upanga ulimponyoka mkononi lakini haukudondoka chini, ulidakwa na Jason akauzungusha na kumchapa kijana na ubapa wa panga kwenye shingo yake. Hakutamka neno lolote lile, akabaki akiwa ameganda kama vile ulikuwa ni mti, na hapo mwanaume akamsukumia pembeni na kulitupa hilo panga chini. Umeona bana? Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Sasa katika sehemu hii hapa ya 5 tutajua nini hasa kiliendelea katika simulizi hii, muuaji asiyekuwa na hatia. Fabian Babuya ndo mtunzi wa simulizi safi kabisa ya kijasusi na upelelezi, ikiwa inasimulia kwako na mi director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Natumai una enjoy simulizi la kijasusi na upelelezi ile hapa. Bado hatujamjua vizuri Jason ni nani na kwa nini anaendelea kuwasumbua vichwa, hasa mkuu wa majeshi anapata tabu kutaka kumjua huyu mtu ni nani. Aya, alikuwa anakuja kwa Naira aliyemtaka waonane usiku. Alikuwa na jambo gani Naira la kumtaka jamaa aweze kufika hapo usiku? Tutajua msikilizaji. Lakini kama uliweza kusoma mchongo mzima wa Jason, ni kwamba alikuwa amemuelewa sana binti Naira. Wakati huo tunajua kwamba naye Mona Lisa alikuwa amemwacha kule Marekani katika chuo cha Harvard. Lakini yule yule Mona Lisa ni kama alikuwa na mambo yake hivi, kwa sababu alionekana kufurahia kifo cha jaji mkuu ambaye ni kakake na Jason, lakini pia rais wa nchi ya Tanzania ambaye Jason anamuita kama baba mkubwa. Ilikuwaje ikawaje? Basi twende tutajua ndani ya sehemu hii hapa ya 5. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unakuwa unaipata simulizi na nyingine nyingi tu kwa uzuri kabisa. Na katika channel ya Simulizi Fupi by Simulizi Mix uko pia unakuwa unapata simulizi zetu kwa uzuri. WhatsApp nambari ya mawasiliano ni 0677062012. Tunapatikana muda wote wakati wowote. Twende pamoja kujua nini kilijiri kwenye sehemu ya 5 ya simulizi Innocent Killer, yani muuaji asiyekuwa na hatia. Nisije nikawakuta kwenye haya maeneo tena wapuuzi nyie. Hamjui hata namna ya kuweza kuyatumia haya mapanga yenu, halafu mnawakazia sauti watu na kuwapora. Mbebeni mwenzenu, atamka kesho kutwa na akiamka apeleke hospitali, maana mkimchelewesha atakufa. Nitakayemkuta tena sitakuwa na msamaha mwingine, nitamuua. Aliongea kwa hasira sana na kuwafanya vijana watano ambao walishuhudia hilo tukio la kutisha kweli kweli waanze kutetemeka. Walimbeba mwenzao na kukimbia sana huku akipiga kelele za kuyatetea maisha yao. Alitoa simu yake mfukoni na kuipiga kwa mwanamke huyo ambaye alimuomba samahani kwa kuchelewa na kuhitaji amueleze ni wapi alipokuwa kwa wakati huo. Naira baada ya kumwona mwanaume huyo alimkimbilia na kumkumbatia. Kwake alikuwa amemuona mwanaume bora sana, mkarimu na mwenye moyo wa huruma sana. Ila kama angelijua namna huyo binadamu anavyoogopwa, basi huenda hata kuwa na namba yake tu angejutia kwenye maisha yake. Kwa nini umeniita usiku sasa hivi? Mwanaume huyo aliuliza wakiwa wamekaa kwenye taili kubwa hivi, wakiwa wanaangalia namna jinsi watu walivyokuwa wanapishana mtaani hapo. Nimekuitia hapa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, ninataka niseme kwamba asante sana kwa msaada wako wa siku ile, kwa sababu sio rahisi sana mtu ambaye hakujui kabisa ise kukupa msaada kama ule. Sina cha kulipa, ila nina imani kwamba Mungu atanilipia hilo. Jambo la pili ni siku ile baada ya kunipa ule msaada, zile pesa ilibidi nikamfikishie na mama yangu ambaye aliniuliza nimepata wapi pesa zote kama zile.
Ikabidi nimueleze kilichotokea, lakini hakuweza kabisa kuniamini mimi. Hivyo akawa naomba kwamba nahitaji aweze kukuona wewe ili ahakikishe awe na amani, maana anakuwa kwenye wakati mgumu sana kutumia fedha ambazo hata jui zinatoka wapi na malipo yake ni nini. Lakini jambo la tatu, nataka nikuombe msamaha sana kwa kile nilichokuwa nimekifanya pale mbele yako siku ile, kwa kujionyesha kwamba najiuza na pia nahitaji kuweza kukupatia historia kweli kabisa ya maisha yangu. Naila aliongea kwa sauti yake ya kistaarabu sana ambayo ilimfanya aonekanike kama ni mwanamke bora sana kwenye macho ya kila mwanaume ambaye angelikuwa anamtizama kwa wakati huo. Siku hiyo Naila alikuwa ni tofauti kidogo. Alikuwa amevaa nguo za heshima sana, huku kichwa chake kikiwa kimefunikwa na mtandio safi sana. Jason alikuwa makini sana kumsikiliza mwanamke huyo. Haogopi kukutana usiku kama huu na mwanaume ambaye hata humjui kwa sababu tu alikuwa amekusaidia. Vipi kama alikuwa anahitaji kufanyia kitu kibaya? Huoni kama itakuwa ni tatizo kubwa sana kwako? Jason akamuuliza Naila swali ambalo lilimfanya ainame chini kwa aibu. Kwa namna jinsi walivyokuwa wanaongea, ungehisi kwamba ni watu ambao walikuwa wamejuana kwa muda mrefu sana. Na hata kwa mtu ambaye angeweza kuwaona angehisi watu hao walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu sana, bila kujua kwamba siku hiyo ilikuwa ni mara ya pili kukutana kwenye maisha yao. Kama ilikuwa na lengo baya na mimi, basi siku ile ile ambayo nilikuwa nimejirahisisha kwako, ungenitumia kunifanya kile ambacho ungeona inafaa kwa upande wako, lakini ulionyesha kwamba wewe ni mwanadamu wa tofauti sana. Ndio maana nikakuamini sana tangu siku ile. Aliongea kistaarabu sana mwanamke huyo, kitu ambacho kilikuwa kinampeleka mbali sana Jason na kujikuta akiwa anatabasamu sana. Usiamini sana wanadamu kwenye maisha yako, hata mimi mwenyewe usije kabisa ukaniamini tena kuanzia sasa hivi. Sina muda mrefu sana wa kuweza kukaa hapa, ila mambo ya muhimu ni mawili tu. Hilo la asante, unapaswa kumshukuru Mungu na sio mimi. Jambo la kwanza, nahitaji unipe hiyo historia yako wewe, na pia nitajitahidi sana niweze kwenda kuwaona wazazi wako kabla sijaondoka, japo sitakaa sana huko. Mwanaume alijibu kwa sauti kavu sana, kitu ambacho kilimfurahisha sana mrembo huyo, kwa sababu alitamani sana kuaminika sana kwa wazazi wake, hususan mama yake ambaye alikuwa akijielewa, ukiachana baba yake ambaye alikuwa ana ugonjwa wa ukichaa, lakini pia alihitaji mama yake aweze kumuona mwanaume huyo ambaye kwake alikuwa ni kama shujaa kwake. Naila sio jina langu la kuzaliwa, ila hili nimejipa mimi mwenyewe na ndilo ambalo huwaga nalitumia mtaani na watu wengi sana wanajua kwa jina hilo, na hawajui kabisa jina langu halisi la kuzaliwa. Mimi kwa jina la kuzaliwa naitwa Nairati Hashim. Ni mzaliwa wa nyanda za juu kusini huko katika ardhi ya Walimakorosho. Nilizaliwa kwenye moja kati ya familia ambazo zilikuwa na maisha bora sana tena sana. Kwetu kulikuwa kuna kila kitu. Hakuna kitu ambacho ningeomba kwa wazazi wangu afu nikakikosa. Hiyo ilinifanya niamini ulimwengu kwamba ni miongoni mwa sehemu bora zaidi ambazo yanapatikana maisha bora katika historia ya uumbwaji, na huenda nilikuwa niko sahihi kwa wakati ule, ila kiuhalisia sidhani kabisa kama kuna usahihi wowote ule ambao nilikuja kuona baadaye. Mimi ni mzaliwa wa kwanza nikifungua mimba katika uzao wa watoto watatu, na mimi ndiye mwanamke pekee kwenye idadi ya hao watoto. Mimi ni miongoni mwa watoto ambao wamesoma shule bora sana na za gharama mno utotoni mpaka nilipofikia elimu ya sekondari. Ndipo mambo yalipoanza kubadilika sasa. Baba yangu alikuwa ni mtu tajiri sana, kwa sababu kwa historia yake ambayo nilipewa na mamangu ni kwamba babangu enzi za ujana wake alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wanajikita sana kwenye utafutaji wa mali. Hakuwa akipata muda wa kufanya starehe wala kuwekeza kwenye mambo ya dunia, hivyo hiyo ilimpelekea kuwa mtu ambaye mafanikio yalikuwa amekaa na upande mmoja. Mzee Hashim alikuwa ni mwekezaji mkubwa sana kwenye kilimo, hususan kwenye biashara ya korosho. Alikuwa anamiliki mashamba ambayo ulikuwa huwezi kabisa kuyatembelea kwa miguu ukamaliza. Ilihitajika usafiri ambao ilikuwa ni kama mtu anafunga safari ya kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kwa sababu ilikuwa mkitembelea mashamba hayo basi mngelazimika siku nzima kuyaona tu. Ilikuwa hata sijui idadi yake ni mangapi. Na Mungu alikuwa yuko upande wake. Alibahatika kuwa mwanamke mzuri sana ambaye ndiye mamangu mzazi. Licha ya uzuri wa mwanamke huyo, lakini alikuwa ni miongoni mwa wanawake bora sana ambaye kwa kiasi kikubwa mno amechangia babangu kuwa ni miongoni mwa watu ambao waliishi kwenye utajiri katika historia za maisha yao. Nikiwa mdogo nilikuwa nikiona watu kadhaa wakiwa wanakuja nyumbani kwetu kuhitaji msaada wa babangu, na wengine walikuwa wakijitambulisha kama ndugu zetu, japo hatukuwa na mazoea ya kukaa muda mrefu pamoja, hivyo mengi mimi nilikuwa siyajui.
Ilikuwa nikiwaona tu najua kabisa basi hawa shida zinawaleta hapa na shida zao kama zikiisha basi najua kabisa sitaona tena hapa. Na ndivyo ilikuwa maisha ya kila siku pale. Ilifika sehemu nikazoea tu kuwaona, japo walikuwa kila wakija pale nyumbani basi walikuwa wanahitaji ni misaada, na babangu hakuwa na makuu, alikuwa anawasaidia sana kama kuwalipia watoto wao ada, pesa za mahitaji pamoja na matumizi yao wenyewe. Lakini hakuishia hapo tu. Kuna wengine aliwafungulia mpaka biashara za kufanya. Haikumaanisha kwamba eti walikuwa wakiishi vizuri sana na ndugu zake, hapana. Wala hawakuwahi kuhusika hata kidogo kwenye kutafuta utajiri wake, lakini yeye alifanya hivyo kwa sababu alijua kwamba hata iweje wale bado ni ndugu zake tu. Na yeye kufanikiwa haimaanishi kwamba aanze kuwakimbia au kuwakataa. Ingemfanya yeye mwenyewe aanze kujutia utajiri wake. Usiku mmoja tukiwa tupo mezani tunakula chakula cha usiku, na wakati huo nilikuwa nipo katika masomo yangu ya sekondari, ila wadogo zangu hawakuwa wakisoma maana walikuwa ni wadogo sana na walipishana miaka miwili tu, hivyo wao walikuwa muda mwingi wapo na mama. Siku ile baba karudi na mgeni ambaye alijitambulisha kama alikuwa ni mtoto wa baba yake mkubwa. Yeye mama alikuwa akimjua vizuri sana mwanaume huyo. Kwa muonekano alikuwa ni mdogo kwa baba. Baba alimwomba mama kwamba mtu huyo alikuwa amekuja hapo kukaa kwa muda fulani, na baada ya huo muda basi angeondoka na maisha mengine yakaanza baada ya hapo. Hatukujua dhamira ya mtu kuja kuishi pale nyumbani, na tusingeweza kumfukuza kwa sababu alikuwa ni ndugu tena wa damu kabisa, yani upande babangu. Hata jamii ingetufikiria vibaya sana. Nadhani kama tungeelewa ni kipi mtu huyo alikuwa anakihitaji, basi tusingethubutu hata kuwa naye karibu. Ni jioni moja ambayo ndo ulikuwa ni mwanzo wa haya maisha ambayo naishi mpaka leo ninavyozungumza na wewe. Nikarudi shule nikakuta nyumbani pamepoa sana. Basi sikuwa na namna, baada ya kushuka tu ndani ya gari nikaingia ndani moja kwa moja. Nilitamaki kumwona baba akiwa na bukta na yupo kifua wazi akiwa anazunguka tu nyumba nzima kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Nikashtuka na kuogopa sana kwa sababu babangu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajiheshimu mno. Hakuwahi kabisa kufanya hivyo mbele ya sisi watoto wake. Hivyo nikaelewa kwamba kulikuwa kuna tatizo kubwa sana. Mamangu sikumuona kabisa hapo sebuleni, hivyo sikumuuliza yeyote yule, baba wala wafanyakazi wa ndani. Nikakimbilia chumbani ambako nilishangaa kukutana na jopo la madaktari. Sasa nikajiuliza ni nani ambaye anaumwa mpaka madaktari waje nyumbani, kwa sababu wakati naondoka nilikuwa mzima wa afya kabisa. Nilikuwa na wasiwasi sana, ikanilazimu kuweza kusogea pembeni mwa kile kitanda. La haula, mtu ambaye alikuwa amezungukwa na wale madaktari alikuwa ni mamangu mzazi, akiwa hata hawezi kupumua mwenyewe, anategemea msaada wa mashine. Siku ile kilichoendelea pale ambacho nakumbuka kwa wakati huo, nilipiga tu kelele moja tu, mama, kisha nikazimia. Nilizinduka baadaye sana nikiwa niko hospitali. Nilikuwa nikipiga kelele sana kwamba nahitaji kumuona mamangu, lakini hakuna aliyenijibu, na kilichoendelea kunitia mashaka ni baada ya kuto kumuona mtu yoyote yule ambaye nilikuwa namfahamu. Ili kupunguza usumbufu akanichoma sindano ya usingizi. Hapo nikalala. Nilizinduka kesho yake asubuhi. Kitu ambacho sikukiamini ni kwamba pembeni yangu alikuwa amekaa mamangu akiwa ameketi kwa kushika tama huku akiwa ananitizama tu kwa huruma sana. Najikuta na furahi huku nikiwa nayamwaga machozi. Nampenda sana mamangu aise. Ile hali ambayo nilimkuta nayo ilinikatisha hata mimi pia tamaa ya kuendelea kuishi. Hali yangu ilikuwa imetengamaa kiasi. Mama kanisogelea pale kitandani na kunikumbatia, na hapo ndipo nilipata nafasi nzuri ya kulia. Nilia sana siku ile, na mama alikuwa haongei chochote kile zaidi ya kunipiga piga mgongoni kama ilivyo kawaida kwa mama kumbembeleza mtoto wake pale ambapo anakuwa anahitaji pumziko la amani. Nilia sana, ila hata kama ungeniuliza kwamba kwa nini nilikuwa nalia vile, basi sikuwa na jibu wala sababu ya msingi, ila nilijikuta tu nahitaji tu kulia sana. Kwa siku ile sikuwahi kujua kwamba ni nini ambacho kilitokea mpaka baadaye sana, ambapo nilikuja kugundua kwamba siku ile mamangu alipewa sumu, japo ilikuwa ni ya kiwango kidogo sana, ndio ambayo ilimfanya yeye kuwa kwenye ile hali kwa wakati ule nikiwa narudi nyumbani. Sasa sababu ya yeye kupewa ile sumu ndio iliyotufanya tukawa tunaishi kwenye haya maisha ambayo unaona naishi leo na familia yangu. Binti Nairati ambaye sisi tunamjua kwa jina la Naira Alipumzika kidogo baada ya kusimulia kwa takriban nusu saa historia ya maisha yake, huku akiwa anashusha machozi, kisha akaendelea tena, maana mwanaume hakujibu chochote kile. Alikuwa yupo makini sana kumsikiliza mwanamke huyo. Siku ile baada ya kutoka hospitali na kufika nyumbani, tulimkuta mfanyakazi wetu na watoto na mlinzi. Baba hakuweko pale. Tulivyojaribu kuweza kumuuliza mfanyakazi wetu, alitujibu kwamba aliondoka tangu jana yake na hajarudi tena hapo nyumbani. Nikamwona mamangu akiwa amenyong'onyea sana, lakini alijitahidi sana kuweza kujikaza mbele yangu na mbele ya watoto ambao walikuwa wanalia kwa sababu ilikuwa ni siku ya pili hawajamuona. Hivyo walivyomuona tu walikuwa na shauku kubwa sana na mama yao. Baada ya muda mama akawa ameenda chumbani kwao na kufunga mlango. Alikaa huko kwa muda mrefu sana. Na baada ya kutoka uso wake ulikuwa umevimba sana. Bila shaka nilielewa kabisa kwamba alikuwa analia, japo sikujua ni kwa sababu ipi ambayo ilikuwa inamfanya mama alie. Na ndio kwa mara ya kwanza nilimuona mamangu akiwa yupo kwenye hali kama hiyo tangu nizaliwe. Sikuwahi kabisa kumuona kile, kwa sababu aliishi kwa upendo sana na baba, hakuwahi kabisa kumpiga hata kibao kimoja. Hivyo hivyo ilimfanya mama kuwa miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wakiishi kwa furaha sana. Siku ilienda bila amani nyumbani, na kesho yake hata shule sikuenda kabisa. Wakati nilikuwa niko form 4, lakini nilishangaa hata mama haniulizi chochote kile. Kesho yake majira ya jioni baba karudi akiwa kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa sana. Wakati tulikuwa tupo mezani kula chakula cha jioni. Baada ya kufika alipitiliza moja kwa moja chumbani na mama ikabidi amfuate huko huko ambako alikaa nusu saa nzima tukiwa tuone kipi ambacho kilikuwa kinaendelea huko. Tukiwa kwenye huo mshangao na chakula tumeshamaliza kula, nakumbuka ndugu zangu walikuwa wanaangalia katuni sebuleni wakiwa kwenye masofa. Walikuwa kwenye furaha sana bila hata kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko ndani. Tulisikia mlango nje ukigongwa kwa nguvu sana. Mlinzi akaufungua na ndipo tuliposhuhudia kundi la watu wengi sana wakiwa wanaingia hapo ndani bila hata hodi. Walikuwa ni watu wasiopungua kama 10 hivi nakumbuka. Wanaume wanne walikuwa kwenye suti na watano walikuwa hapo kwenye nguo za polisi, ambao hata bila shaka baadaye nilikuja kugundua kwamba walikuwa ni maaskari, lakini mmoja wao alikuwa amevaa suti ya tofauti na wenzake na alikuwa na begi mkononi akiwa na miwani pia. Kwa elimu niliyokuwa nayo nikajua moja kwa moja mwanaume huyo atakuwa ni mwanasheria. Kitu kilichonishangaza ni baada ya kumuona mwanaume yule ambaye siku kadhaa hapo nyuma alikuwa amekuja pale nyumbani kama ndugu yake na baba, na aliomba kuweza kukaa hapo nyumbani mpaka pale ambapo mambo yake yangelikuwa sawa, naye alikuwa yupo kwenye suti tena ndiye ambaye alionekanika kuwaongoza watu wale mpaka kufika hapo, na ujio wake haukuwa wa kirafiki kwa muonekano wake tu. Baba na mama wako wapi? Ilikuwa ni sauti kali sana ya mmoja kati ya maskari wale ambao walikuwa mle ndani. Alinitia hofu sana, ikanilazimu kuwajibu. Wapo chumbani. Nilijibu huku nikiwa na wasiwasi sana. Kawaita haraka sana, aliamuru kwa nguvu. Hivyo nilipita kwenye korido moja na kwenda mpaka kwenye chumba cha wazazi wangu. Niliwagongea na aliyefungua pale alikuwa ni mamangu, ambaye nilimpa taarifa hiyo akaonekanika kushtuka sana. Alisema kwamba anakuja, kisha kama amefunga mlango na kuingia tena chumbani. Ile ndio siku ya kwanza ambayo nilimwona babangu akiwa yupo kwenye hali ya kutisha kama ile. Alitoka kule chumbani akiwa na silaha mkononi ambayo bila shaka ilikuwa ni bastola. Alikuwa ni mwenye hasira sana. Alitamka maneno machache ambayo yaliwafanya mpaka wale askari watoe silaha zao na kumweka chini ya ulinzi. Tokani nyumbani kwangu mbwa wakubwa nyie. Hivi mnadhani kwamba hizi mali niliziokota? Sio. Sitaki kuwaona nyumbani kwangu, tokeni. Alikuwa kwenye hasira, lakini nilimhurumia sana babangu. Alikuwa anaongea kwa kilio na mwili wote ulikuwa umeloa jasho. Sikuwahi kabisa kumuona kwenye ile hali. Hivyo nilijua tu mambo yalikuwa yameharibika sana. Licha ya kuongea hayo maneno, lakini hakuna alichokuwa amefanikiwa. Wale askari walikuwa na silaha mikononi mwao, wakamweka chini ya ulinzi na kumtia nguvuni. Mamangu alikuwa anatoka na machozi akiwa ameketi kwenye kochi moja hivi. Alinisihi niwapeleke wadogo zangu chumbani. Wakati nilikuwa natoka hapo, nikasikia moja ya kauli mbaya zaidi kuwahi kusikia kwenye maisha yangu kwa wakati ule. Na ilitoka kwa yule yule ndugu yake na baba ambaye alikuwa amekuja hapo nyumbani kuomba msaada siku kadhaa nyuma. Na hivyo vijini vinaenda wapi? Hebu vitoeni huko haraka kabla vijaanza kuichafua nyumba yangu, sio muda nahitaji kulala mimi hapa. Aliongea kwa kujiamini sana na kwa jeuri kubwa sana, kitu ambacho kiliniuma lakini pia kilinishangaza sana. Yaani nyumbani kwetu ndo anatutukana tena kutuhitaji tuondoke.
Ama kweli dunia kwangu kwa siku ile ilikuwa imepinduka sana. Hata hivyo sikusimama. Nikawapeleka wadogo zangu chumbani kisha nikarudi nikakaa pembeni mwa ukuta, ila nilikuwa nasikia kila kilichokuwa kinaendelea pale. Wale maaskari kiukweli walimpiga sana babangu. Nadhani kwa sababu ile bastola ambayo alikuwa amewatishia nayo, ongezani kwamba ni mtu ambaye alikuwa ameua watu, lakini kiuhalisia hakuwa na hatia yote ile. Hata mama alipokuwa amejaribu kwenda kumtetea alipigwa vibaya sana, ikamlazimu kukaa kimya tu kwa akiwa anashusha tu machozi yake taratibu. Ndugu yangu Hashim, hawa hapa nadhani unawajua kwamba ni ndugu zako, na huyo mwingine anasema kwamba uliamua kumchukua na kuanza kumtesa hapa hapa ulipokuwa ukiishi, tena kwenye kitu ambacho yeye ndiye mwenye uhalali wake. Kwa ushahidi kabisa ambao umethibitishwa mbele ya mahakama ni kwamba hizi mali wewe hauhusiki nazo kabisa na wala hautakiwi kuwa karibu na kila mali ambayo ulikuwa ukijihusisha nazo tangu hapo zamani kidogo. Ushahidi unaonyesha kwamba uliwadhulumu ndugu zako hizi mali kwa miaka mingi sana. Wamejaribu kuweza kukuomba basi ufanye hata kuwagawia tu kidogo, wafanye nao biashara kuweza kubadilisha maisha yao, lakini haukufanya hivyo. Zaidi ulianza na kuwatumikisha kabisa kwa mali ulizowapola wewe mwenyewe. Wenyewe wamesema hawana ubaya na wewe kwa sababu wangeamua kwa ulichokuwa umewafanyia wangekufunga jela maisha yako yote. Ila kwa sababu ni ndugu, wanataka kuanzia muda huu uondoke hapa na mali zao uachie kwa amani tu, kwani kitu ulichokifanya ni kinyume cha sheria nchi yetu. Hiyo ni kauli kutoka kwa yule mwanasheria ambaye toka mwanzo nilimhisi hivyo. Nadhani sio baba tu ambaye aliumizwa na hilo jambo na mama, bali mimi nilishtuka sana kusikia hiyo kauli kutoka kwa huyo mwanasheria. Na kiufupi tu ni kwamba nilichanganyikiwa sana. Huenda ndio sababu kubwa waga naichukia sana sheria pamoja na mamlaka kama polisi duniani. Hebu tazama namna ulimwengu ulivyokuwa umekosa huruma. Angalia wanadamu walivyokuwa na roho ya ajabu sana. Kuna wakati hii dunia hata shetani mwenyewe ndo kabisa kwamba anaiogopa. Kuna watu wana roho za kutisha sana, hata shetani mwenyewe anajifunza kwao. Nilimuonea huruma sana yule mzee. Kupitia babangu nilipata somo kubwa sana kwamba wanaume wengi mno kuna mambo mazito sana ambayo waga wanayapitia, ila waga wanaamua tu kuyafukia tu vifuani mwao. Hata si wanawake tupige kelele vipi, waga wanaigiza kuwa na tabasamu mzito sana usoni, lakini kiuhalisia wengi wanapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yao. Nilijua huenda na mimi pia nitakuwa ni muhanga wa kile kitu, ila nilimhurumia zaidi babangu. Chozi likanitiririka kwenye mashavu yangu nilipomshuhudia babangu akilia kama mtoto mdogo pale chini kwa kugaragara kabisa na kumwomba ndugu yake asifanye hivyo, amemtoa mbali sana. Mdogo wangu, kipi ambacho umetaka kwangu nikakunyima? Ulipata kile ulichokuwa unakitaka. Ulipata kila pesa ambayo ulikuwa unaiomba. Nakumbuka mimi na wewe undugu ni kwa baba zetu, lakini nimekutunza kama tumezaliwa pamoja. Kwa nini ufikia hatua ya kuweza kunifanyia ukatili mkubwa sana namna hii? Hauwaonei hata huruma wadogo zako, wataenda kuishi maisha gani kwenye dunia hii ambayo imejaa dhuluma kila mahali? Kwa nini unanifanyia hivi mdogo wangu? Aliongea kwa uchungu sana babangu, akiwa anamwambia yule ndugu yake ambaye alikuja nyumbani kwa kisingizio cha kuomba msaada, lakini ni kama zilikuwa ni kelele za chura tu ambazo hazikuwa na uwezo wa kumzuia tembo kuweza kunywa maji. Maneno yake yalipokelewa kwa kicheko kikali sana kutoka kwa wote ambao walikuwa pale, kasoro mwanasheria na wale maskari. Akageukia ndugu wengine ambao bila shaka nao pia walikuwa ni ndugu zake ambao walikuwa wanakamilisha idadi ya wale watu wanne kwa ujumla wao. Jamani, naombeni mshauri mdogo wenu, kwa nini ananifanyia ukatili mkubwa sana namna hii? Nitaenda wapi mimi kwenye ulimwengu wa kikatili kama huu? Aliongea babangu huku akiwa anatembelea magoti kwa wale ndugu ambao wote walishia kumdhalilisha tu na kumcheka. Kile kitu kiliniuma sana, nilijuta kuzaliwa wa kike, kwa sababu kama ningezaliwa wa kiume basi wale wote nadhani kwamba mpaka leo ningewatafuta na kuwaua. Baada ya pale ilitokea amri kutolewa kabisa mle ndani. Muda huo huo hakuna aliyeweza kujali kitu nilichokifanya. Nilikimbilia tu kwenye chumba changu na kutoa kadi zangu za benki nikaziweka kifuani kwangu. Mama na baba walikuwa pale sebuleni.
Nilishtuka baada ya kusikia kwamba wadogo wangu wakiwa wanalia bila hata shaka. Nilikuwa najua kwamba walikuwa wanatolewa humo ndani. Zilitumika dakika 10 tu, tulitupwa nje ile nyumba ya kifahari sana, ambapo kiuhalisia palikuwa ni nyumbani kwetu, ila kuanzia muda huo pale sisi hapakuwa kwetu, wala hatukuwa na uhalali wowote ule wa kuweza kuipata ile nyumba. Wadogo zangu walikuwa wakilia sana. Mama alikuwa amejinamia tu akiwa anamwaga machozi. Baba alikuwa anatembea tembea kwenye lile geti kwa nje akiwa anatukana tu. Alianza kucheka cheka tu mwenyewe pale huku akiwa anachana chana nguo zake tu mwenyewe. Na ile ndio ilikuwa ni siku ya mwisho baba kuwa kwenye utimamu wake. Alipata ugonjwa wa akili kuanzia pale pale, nadhani kwa sababu tu ya mali zake nyingi ambazo zilichukuliwa kiwepesi sana tena na ndugu zake ambao yeye mwenyewe alijitolea kuwasaidia kwa lolote lile. Mimi sikujizingatia sana pale watu ambao kwangu nilikuwa nikiwaonea sana huruma ilikuwa ni mamangu na wadogo zangu. Ilibidi mimi ndiye ambaye niwe jasiri pale wa kuanza kuwabembeleza. Tulikaa pale kwa masaa mawili mpaka tulipokuja kufukuzwa na wale askari, kwa sababu baba alikuwa anaendelea tu kupiga makelele huku akiwa anaendelea kucheka sana. Dunia haikuwa fair kwa upande wetu. Na nadhani kwamba siku ile hata Mungu alituacha kwa muda kwa sababu nilikuwa naona maluelue tu. Baada ya pale tuliondoka kwenda mahali tusipopajua. Nilihangaika na kutafuta chumba maeneo ya mbali kidogo na pale. Nikapata vyumba viwili ambapo kimoja ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi na wadogo zangu na kimoja kwa ajili ya mama yangu. Niseme tu namshukuru sana Mungu kuweza kunipa mama kama yule. Ni shujaa wangu, anapambana sana. Licha baba kuwa kwenye hali kama ile, lakini alisimama imara sana. Hakuwahi kuonesha udhaifu mbele yake, ila mwenyewe alikuwa ni mtu mwenye mawazo makali sana. Mama kwenye akaunti yake alikuwa amebakiwa na pesa kiasi, na mimi kwenye akaunti yangu pia ambayo baba alikuwa ananiwekea pesa, kulikuwa na pesa kiasi, kwa sababu wakati ule ilikuwa imebaki wiki chache tu tufanye mtihani wa taifa wa form 4. Basi mama alinisini pambane nimalize kabisa, kwa sababu mimi ambaye naweza kuja kuwa msaada wa pekee kabisa kwenye familia yangu. Licha ya maneno machafu na kejeli ambazo nilikuwa nimezipata kutoka shuleni kwa baba yangu kuonekanika kwamba alikuwa ni tajiri, kumbe tapeli tu na mtu ambaye alikuwa anataka kudhulumu haki za watu, lakini bado nilipambana na kumaliza. Na pale ndipo tulipoamua kwenda mbali kabisa na Mtwara na kuja kuishi sehemu ambayo hakuna mtu ambaye angeweza kuja kutuona tena kwenye haya maisha. Na hapo ndipo safari ya kuja kuishi ndani ya jiji Dar es Salaam ilipokemezaliwa. Wakati huo nilikuwa nimemaliza masomo yangu ya form 4 na ndipo tulipohamia kwenye ile jiji. Tulikuwa na maisha magumu sana ukilinganisha na maisha ya raha ambayo tulikuwa tumezoea kuishi. Sasa tulikuwa tukiishi kwa mahesabu makali mno. Pesa ambayo ilikuwa imebakia ndio ambayo tulibahatika kuweza kununua nyumba na ya vyumba vinne hapo Mbagala, mimi na mamangu. Lakini akiba iliyobaki ilikuwa inatakiwa mimi niende kwenye shule ambayo ilikuwa na ubora wa kawaida tu, kwa sababu mamangu aliwekeza imani kubwa sana kwenye elimu kwamba ingeweza kunifanya nikaja kuwa msaada mkubwa sana kwenye haya maisha. Na yeye wakati mimi nikiwa naendelea na shule, basi angekuwa anafanya biashara ndogo ndogo tu mtaani ambayo ingeweza kutusaidia kuweza kupata chakula. Yule kwangu ni mama bora sana. Nakumbuka mpaka wakati babangu alikuwa amekuwa na ugonjwa wa akili jumla, hivyo yeye akawa ni kama anatutegemea sisi kwa kila kitu. Ilikuwa inauma sana kumuona babangu kwenye hali kama ile kwa sababu ya tamaa tu za watu wachache. Matokeo yalitoka na nilikuwa nimepata alama za juu sana kwa sababu nilisoma shule za gharama mno. Hivyo mamangu hakuhitaji nipate elimu ndogo tena. Tulitafuta shule ambayo ilikuwa ni nzuri kwa sababu kuna akiba kidogo ilikuwa imebakia kwenye zile pesa za mama na za kwenye akaunti yangu pia. Tulipa ada ya miaka yote miwili kwa kufanya makubaliano na mmiliki wa ile shule kwamba nisije nikasumbuliwa mpaka namaliza, na nilikuwa natoka nyumbani kila siku ya Mungu kwa sababu ilitakiwa nimsaidie mamangu baadhi ya majukumu. Hivyo ilitafutwa shule ambayo haikuwa nje ya Dar es Salaam. Ilikuwa na urahisi wa mimi kuweza kufanya vyote kwa pamoja. Wakati nilikuwa nikiwachukia sana wanaume wote kwa sababu nilihisi kwamba wote ndio wale wale kama walivyoweza kutapeli mali zetu na kutuacha kwenye umaskini mkubwa sana. Licha ya kusumbuliwa na vijana wengi sana, hakuna ambaye alifanikiwa kuweza kunipata kwa wakati ule. Mimi sijawahi kumjua mwanaume kwenye maisha yangu. Hakuna mwanaume hata mmoja ambaye amefanikiwa kuweza kuona hata mwili wangu ukiwa bila nguo. Hakuna mwanaume hata mmoja ambaye amewahi kupata nafasi ya kuweza kuushika mwili wangu, hata kunikumbatia tu. Wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kuugusa mwili wa kukupa kumbatio.
Mimi sio malaya wala sijiuzi. Na naomba unisamehe sana kama ulinifikiria hivyo. Aliongea akiwa anatoa machozi. Mimi ni mwanamke ambaye nimelelewa kwenye maadili bora sana, licha ya kupitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yangu. Na mimi ni mwanamke ambaye sijawahi kabisa kupenda hata siku moja kwenye maisha yangu. Nahisi kwamba ni kwa sababu niliathirika kimawazo na yale mambo ambayo yalitukuta kwa hiyo miaka, hivyo naiwazia sana familia yangu kuliko kitu chochote kile. Nilisoma kwa shida sana ile miaka miwili. Kuna muda ilikuwa inakosekana hata pesa ya nauli tu, kwa sababu pia nyumbani tulitakiwa kula, ila nilipambana sana mpaka nikafanikiwa kuweza kukamilisha hilo na nilifaulu vizuri sana, kitu ambacho kiliendelea kumpa matumaini mama yangu. Ila kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, nilikuwa namuona mama yangu afya yake imedorota sana. Huku baba naye pia akiondoka kabisa, amekuwa kichaa na hakuwa na uwezo wa kuweza kujipa hata msaada yeye mwenyewe. Hicho kitu kilinitesa sana. Ndipo siku moja tulienda hospitali na mama, ambapo niligundua tatizo ambalo mama alikuwa amekiri kwamba alikuwa nalo kwa muda mrefu sana tangu tupate matatizo, na aliamua kunificha ili nisije kabisa kuona udhaifu kwenye kupambana kwangu. Na ndio siku ambayo alinisimulia kipi kilifanyika mpaka tukaweza kuchukuliwa kila kilichokuwa chetu na yule ndugu yake na baba. Mama yangu alikuwa na matatizo ya moyo. Yule mtu hakuja nyumbani kwa bahati mbaya. Naweza kusema kwamba alikuwa ametumwa na familia yao yote kufika pale. Lengo lake la kuja pale ulikuwa ni mpango wa kuweza kupata hati za nyumba, mashamba, kadi za magari yote ya abiria na ya kutembelea ambayo alikuwa anayamiliki baba, pamoja na pesa taslimu ambazo zilikuwa ziko benki. Hatukujua chochote kile, na kwa maelezo ya mama ni kwamba mwanaume huyo alikuwa ametegesha vinasa sauti kila sehemu ndani ya nyumba yetu, na alikuwa makini sana kufuatilia kila hatua ya ile nyumba pamoja na maisha kwa ujumla yalivyokuwa yanaendelea mle ndani. Na ndio maana alifanikiwa kuweza kukamilisha mpango wake kirahisi sana. Kwa sababu alikuwa kama mwanafamilia, ilitufanya tusimpeleleze sana, na isingelikuwa vizuri mtu anaishi nyumbani kwako alafu uanze kumpeleleza kwa sababu tu eti unajua kwamba hakuna ubaya unaweza kufanyika. Ila kupitia hilo limenipa funzo, sitakuja kuamini mgeni yeyote yule ambaye atakuja, iwe ni nyumbani kwetu au hata kwangu nitakapopata bahati ya kuolewa. Hiyo ilimpa nafasi kubwa sana yeye kuweza kufanya kile ambacho alikuwa amekusudia kukifanya. Kupitia vina sauti na mawasiliano ambayo alikuwa amevitegesha kila sehemu ya nyumba, vilimsaidia yeye kuweza kujua kila kitu kuhusu mali za baba, kwa sababu baba alikuwa akimwamini sana mama na ndiye mtu ambaye alikuwa anamfanya mpaka akawa na utajiri wote huo mkubwa sana. Hivyo wakiwa chumbani walikuwa wakishauriana mambo mengi sana kuhusu biashara na maisha kwa ujumla. Lakini baba alikuwa akimweka wazi mama kila kitu kuhusu pesa zake. Sehemu ya kuhifadhi hati za nyumba zake zote, magari, hati za mashamba na viwanja, lakini pia hata namba za siri pia za akaunti za benki, ambazo kwa mahesabu ya mama ni kwamba kwenye akaunti ya baba ya biashara ilikuwa na pesa za Kitanzania bilioni 100. Na hapo ndipo nilipoelewa kwamba ni kwa nini baba alipata ugonjwa wake. Kwa kupoteza mali zake, nyuma yake pia kulikuwa na pesa nyingi sana. Baada ya kujua kila kitu, ndipo alipotegea siku ambayo baba aliondoka akawa amemwekea mama sumu kwenye supu ya nyama ya kuku ambayo mama aliipenda sana, na kuna muda ilikuwa inaandaliwa kwa ajili yake tu. Hivyo mwanaume baada ya kuhakikisha kwamba mfanyakazi ameandaa, alifanya kila alichokuwa anakiweza na kufanikiwa kuweka sumu. Na ndio siku ambayo ilimkuta babangu amechanganyikiwa nyumbani, kukiwa na madaktari wakiwa wako chumbani wanamtibia mama. Alifanikisha kumwekea mama sumu, ndio muda ambao alibeba hati zote na kadi za magari yote, kwa sababu kule chumbani kulikuwa na draw za chuma za siri sana ambazo kufunga kwake hata kama ungelikuwa na chuma usingeweza kabisa. Walikuwa wanafungua watu wawili tu, baba na mama pamoja na mimi hapa. Na kwa sababu alikuwa anajua kila kitu, hiyo ikamrahisishia kuweza kufungua. Alibeba kila kitu, hakuchukua chochote. Maana yake mpaka wakati huo yeye ndiye ambaye alikuwa ni mmiliki halali wa mali zote za babangu. Wakati mama na mimi tukiwa tunarudi nyumbani, tuliambia baba hayupo, ameondoka. Kumbe alikuwa akifuatilia jambo hilo kwa sababu alikuwa ameelewa kila kilichokuwa kimefanyika. Hivyo aliwatafuta watu wake ambao wanaweza kumsaidia haraka kama atafanikisha jambo hilo, lakini ni kama huko alikokuwa ameenda mambo yalikuwa tofauti. Na ndio ule usiku ambaye alirudi akiwa amechanganyikiwa, wakati tukiwa tunakula, mama akamfuata chumbani.
Haukupita muda mrefu na akawa ameingia, na ndipo hapo tulipokuwa tumefukuzwa rasmi. Mama alikuwa akijua kila kitu toka mwanzo, ila hakuhitaji kuweza kutupa hofu sisi. Hivyo naye alivumilia tu kama hajui chochote kile mpaka siku hiyo ndipo alikuwa ananipa hiyo simulizi ya hayo maisha. Kiukweli nilihisi kama vile wamenitonesha kidonda tena, nilianza kulia upya na kuhisi huenda mimi si kwa mwanadamu mwenye bahati kuzaliwa duniani kama ilivyo kwa wanadamu wengine. Niliumia sana. Tulirudi nyumbani na ilitakiwa mimi nianze kusoma chuo ambacho kiuhalisia sikuwa na mpango nacho tena, kwa sababu nilikuwa nimesoma shule za gharama sana. Hivyo nilikuwa na uhakika mkubwa kwamba hata mkopo siwezi kabisa kupata, na sikuwa na pesa kabisa ya kuweza kujilipia. Na kwa wakati huo hata nyumbani pesa ilikuwa imeisha. Mama yangu alikuwa akitegemea genge ambalo alishindwa kabisa kuliendesha baada ya kujua kwamba ana tatizo la presha ya moyo. Muda wote ule ilikuwa inapanda na kushuka kutokana na mawazo. Hivyo jukumu la kumlea yeye, baba na wadogo zangu ulibaki kuwa ni mtihani kwangu. Hiyo ndio sababu iliyonifanya kabisa niafute mawazo ya kwenda kusoma chuo kwenye maisha yangu. Na niamini kabisa kwamba sitakuja kuendelea tena na masomo. Basi hilo nilifuta kichwani mwangu. Sasa nikiwa napambana kulifufua genge la mamangu ambalo lilikuwa nategemea kuweza kuendesha maisha ya pale nyumbani, na bahati iliyokuwa nzuri nyumba tulikuwa tumeinunua, hivyo hatukuwa na hesabu za kulipa kodi, kwani kama tusingefanya hivyo mapema nadhani tungelikuwa hatuna sehemu ya kuweza kulala mpaka sasa hivi. Aliongea kwa uchungu sana akiwa anamwaga machozi ya kutosha. Alinyoa uso wake na kumwangalia Jason kwa huruma sana. Mwanaume alimfuta machozi yake na kumbusu eneo la paji la uso kidogo, akatabasamu, na sasa alikuwa anahitaji kumweleza alifanyaje fanyaje mpaka akaja kuwa msomi mkubwa tu wa udaktari ambaye hakuwa na kazi yoyote ile mtaani huko zaidi ya kuvaa vijola tu. Niseme kwamba nashukuru sana wazazi wangu kunilea kwenye maadili yaliyokuwa bora, na ndio amenifanya mpaka nikakamilisha ndoto yangu ya kuweza kusomea udaktari ambao nilikuwa nimeuota nikiwa tangu mdogo sana, na nilitamani kuweza kuishi ndoto hiyo siku zote. Pale tunapoishi kwa pembeni kidogo kuna nyumba moja hivi ambayo yenyewe ni nzuri kiasi kuizidi nyumba yetu sisi. Kwenye ile nyumba alikuwa anaishi bibi mmoja ambaye alikuwa mara nyingi sana anakaa nje ya geti kwa sababu palikuwa na mti mkubwa, na hapo alipenda kukaa kupumzika akiwa anawasimulia hadithi watoto wachache sana ambao walikuwa wamemzoea sana, wakiwemo na wadogo zangu wote wawili. Walikuwa wakimpenda sana huyo bibi. Yule bibi alinizoea sana kwa sababu mara nyingi sana mimi nilikuwa nikimsaidia baadhi ya kazi kama kwenda sokoni au chochote kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji. Hivyo ilifanya kwa kiasi kikubwa yeye kuweza kuyajua maisha ya familia yangu. Hivyo akawa ni kama mtu wa kuweza kunipa ushauri sana, ikiwa ni pamoja na kuwa makini sana na hii dunia, hususani wanaume ambao alisema kwamba hawana huruma kabisa na mtoto wa kike, hasa yule ambaye wanajua kabisa hana msaada kabisa. Baada ya kukata tamaa ya kusoma kabisa, nilianza kulipambania lile genge ili familia yangu iweze kuishi angalau kwa kupata uhakika wa chakula. Kuna siku akawa ananiuliza maswali mengi sana kuhusu elimu yangu, kwani aliona kabisa nikiwa kama binti mdogo ambaye nilikuwa na majukumu mazito sana, lakini hata hivyo nilitakiwa kuwa shule kwa ule umri. Basi sikuwa na namna zaidi ya kuweza kumpa maelezo yote pamoja na maamuzi ambayo mimi nilikuwa nimeamua kuyachukua baada ya kuona kwamba sina namna nyingine ya kuweza kugharamikia masomo. Baada ya maelezo yangu akaniuliza swali moja tu ambalo nadhani lilienda kuikamilisha ndoto yangu hiyo. Unapenda kusoma? Ndio, tena sana. Natamani sana niwe mwenye kwenye orodha ya watu wasomi nchini. Unataka kusoma nini na wapi? Kwa sasa hivi siwezi tena, ila natamani sana nisomee udaktari Muhimbili. Masomo ya muhula huu yanaanza lini? Walianza juzi Jumatatu kwa sababu ndio muda ambao ilitakiwa nifanyiwe usaili, lakini sina pesa. Jiandae kesho, tunaenda na mimi. Wapi? Wewe umesema nataka kusoma? Ndio bibi, ila mimi sina pesa ya kuweza kufanyia hivyo. Alijua hofu yangu, alitabasamu na kuitoa simu kwenye kimkoba chake kidogo hivi, kisha akavaa miwani. Alikuwa ni bibi, lakini cha ajabu alikuwa na simu ya kisasa kabisa. Alipiga mahali ambapo sikujua kwamba ilikuwa ni wapi. Josefu, kesho nakuja na mwanangu hapo hospitali, anakuja kuanza masomo. Sio muda sana na kutumia taarifa zake zote, hakikisha kwamba unaandaa kila kitu, pesa na kuingizia baadaye ya ada na kingine. Sitaki kuja kusikia huyu binti anasumbuliwa. Mchukulie kama mdogo wako na hakikisha kwamba unampa kila anachokitaka.
anapokuwa anasoma, na nisije nikasikia kitu chochote kile cha kijinga kimempata, utajuta. Alitoa maelekezo ambayo mimi yaliniacha mdomo wazi, kwa sababu sikuwahi kabisa kufikiria kama bibi huyo ana mamlaka sehemu yoyote ile, kwa namna jinsi ambavyo alivyokuwa akiishi maisha ya kawaida sana. Baada ya kukata simu, yeye ndo ambaye aliyenishtua kwenye mshangao ambao mimi nilikuwa nimemezwa kabisa nao mpaka wakati huo. Kwangu kila kitu kilikuwa ni kama ndoto ambayo haikuwa ya kweli kabisa. Hajiandae mjukuu wangu, uanze maisha ya ndoto zako na hakikisha kwamba ukienda huko hufanyi ujinga wote ule. Naona kwa siku zangu chache ambazo nimezibakisha naweza kabisa nikakusaidia ukatimiza ndoto zako. Nahisi kwamba nitafurahia sana kama hilo litatimia kabla ya mimi kufa. Alitamka huku akiwa ananishika kichwani kama kunipa baraka hivi. Wakati wote huo nilikuwa nimepiga magoti nikiwa nalia tu, sikuamini kama eti naweza kupata neema kubwa sana kama hiyo kwenye maisha yangu ambayo sikutegemea kabisa kutoka sehemu yote ile. Hivi bibi, unachokiongea kina ukweli wote ule? Niliuliza nikiwa nina hamu kubwa sana, isiwe alikuwa ananitania tu, maana kwa namna jinsi nilivyokuwa namuona sikudhani kabisa kama angeweza kunilipia ada ya kusoma sehemu kama Muhimbili. Kwa mwaka ada tu ilikuwa ni kama milioni 5 hivi za Kitanzania, ukitoa vitu vingine kama usafiri na chakula. Nilipokuwa binti mdogo kama wewe, niliishi maisha ambayo yalinipa somo kubwa sana kwenye maisha yangu. Wanaume walinitumia watakavyo wao, kwa sababu sikuwa na chochote kitu, kwa sababu waliamua kunifanya mimi kama sehemu ya kupumzikia hivyo, na mimi niliamua kuwatumia wao ili nifanikiwe. Nilichagua wanaume wenye pesa tu, na ndio ambao nilikuwa tayari kufanya kila kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kunifanyia. Sio kwamba eti nilikuwa napenda, hapana, bali kwa maisha ambayo nilikuwa naishi yalikuwa yamejaa dharau, dhihaka, kuonewa na kudhalilishwa. Hivyo niliamua kutafuta utajiri kwa namna yoyote ile, huku nikiwa na hasira sana na maisha haya ya kudhalilishwa kila siku. Hiyo ikanifanya nitumike sana ise. Unaweza ukahisi kwamba nilikuwa niko peke yangu, ila nilikuwa na ndugu wa kutosha kabisa, na wengine walikuwa na uwezo hata wa kuweza kunisaidia, lakini hawakufanya hivyo. Walinifungia vyuo vyao kwamba hawanijui, na mimi niliamua kuishi tu kama vile nipo mwenyewe kwenye hii dunia. Kwa shughuli zangu za kutafuta utajiri, nilifanikiwa kukutana na mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Huyo mwanaume alinipenda sana. Alinifanyia kila kitu na kunifanya nijutie kuyaishi maisha yale ya nyuma, na huyo ndiye ambaye alikuja kuwa mume wangu wa ndoa kabisa, na tulibarikiwa kupata watoto wawili wa kike na mmoja wa kiume. Waga sipendi sana kukumbuka kuhusu wanangu, ila wote wametangulia mbele zake pamoja na mume wangu. Hivyo kwa sasa hivi nipo mimi na wajukuu zangu watatu, ambapo wawili ni wa kike na mmoja ni wa kiume. Na watu hapo nje ya nchi wanasoma huko. Nadhani baada ya miaka miwili watakuwa wameshamaliza, hivyo watarudi tena hapa kuungana na mimi. Mume wangu hata nakufa aliniacha na utajiri mkubwa sana ambao mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe upo wa kutosha tu. Ila nimewaandalia wajukuu zangu, na ndio maana nimewasomesha kwa nguvu sana ili kila mtu awe na uwezo mkubwa wa kuendesha utajiri wake nikifa. Wewe hapo sio mjukuu wangu, ila nikikuona una tofauti sana na wajukuu zangu. Hivyo kwa mazingira ambayo umeyapitia imeniuma sana, ndio maana nimetamani sana nikusaidie utumize wala watu ndoto zako tu za kuwa msomi mkubwa. Na kama nipo hai hata baada tu ya kumaliza masomo yako, basi utasema unataka kuajiliwa wapi, na siku hiyo hiyo utapata kazi. Ila zingatia sana masomo na tabia njema, kwa sababu tabia yako nzuri ndio ambayo iliyonivutia sana kuweza kukusaidia. Wewe ni binti mwenye moyo wa kipekee sana, upo tayari ukose ili wenzako wapate. Umenivutia sana, nadhani kwa sasa hivi nitakuweka kwenye orodha ya wajukuu zangu, na siku moja wakirudi muonane, wakutambue kama ni moja kati ya ndugu yao, ili hata kama nikiondoka utakuwa mikono salama, maana watakusaidia kwa vitu vingi sana. Haya, nimechoka mimi. Njoo huku ndani uchukue kisa moja kitawasaidia wazazi wako pindi utakapokuwa kwa shule huko. Na ukirudi kama siku ukiwa na muda, ndipo utakuwa unaenda kufanya hiyo biashara yako ya genge. Aliongea na kuanza kuondoka pale alipokuwa amekaa. Kiukweli nilibaki pale nimedua sana. Kwanza sikuwahi kuamini kwamba eti bibi kama huyo angelikuwa ni mtu tajiri kama yeye alivyokuwa anasema. Nikamfuata ndani nikawa na furaha kubwa sana, na hiyo ndio ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kabisa kuweza kuingia ndani ya nyumba yake hiyo. Ilikuwa ni ya kawaida sana kwa nje, ila kwa ndani ilikuwa imepambwa kwa thamani za gharama sana. Kuna swali ambalo nitamani sana kumuuliza na nilipatia majibu kwa wakati ule, hivyo ilinilazimu kumuuliza. Bibi, sasa kwa nini umechagua kuja kuishi sehemu ya kawaida kama hii? Baada ya ile swali, Alitabasamu sana huku akiwa ananikabidhi bahasha yenye pesa. Mjukuu wangu, kwenye maisha, kabla mimi sina pesa, niliwahi kuamini pesa ndio kila kitu. Ni kweli kama na maisha magumu pesa ni kila kitu. Ni kila kitu kwa sababu unahitaji kuliko hata unavyohitaji uhai wako, lakini siku ukiwa na pesa ndipo utakuja kujua kama pesa sio kila kitu, kwa sababu furaha ndio inayokamilisha sehemu ya maisha yote ya mwanadamu. Baada ya kuwa na pesa za kutosha na kuanza maisha ya kitajiri, hususani baada ya mume wangu kufa, niligundua kwamba pesa haikuwa sehemu ya furaha kubwa kwenye maisha yangu. Japo kama nisingelikuwa na pesa bado nisingeishi kwa furaha. Hivyo hiyo inakuhakikishia kwamba hakikisha kwamba una pesa kwanza, ndipo mengine yafuate. Hiyo ndio sababu nikawa nimewalea wajukuu wangu kwenye maisha mazuri sana, na ndo waliokuwa wakinifanya na kuwa na furaha muda wote wakiwa hapo karibu yangu. Walivyokuwa naenda shule niliona kabisa ese maisha yangu yatakuwa ni magumu sana, kwa sababu niliona nitakosa mtu wa kuwa naye karibu, na ndio maana niliamua kutafuta furaha yangu mwenyewe sehemu ambayo naweza nikapata nafasi ya kukutana na watu kirahisi, na hata hususan watoto wadogo. Maisha yangu ya kuishi Masaki yalinifanya muda mwingi sana niwe nashinda ndani tu au kufurahi mara moja moja, lakini licha ya pesa zote hizo bado nilikuwa niko mpweke sana muda mwingi. Ndipo nilipoamua kuja kuhamia eneo kama hili ambalo nimefanikiwa mpaka kukutana na nyinyi. Maelezo yake yalinipa funzo kubwa sana, na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wangu wa kuipata elimu ambayo mpaka sasa hivi ninayo. Vilevile alinisomesha kwa miaka 5 yote, na sikutoa kitu chochote kwenye kuipata ile elimu. Kwangu alikuwa ni mtetezi na mkombozi wa maisha yangu mimi. Nilifanikiwa kumaliza masomo yangu kwa hiyo miaka 5 huku nikiwa nasaidiwa kila kitu na yule bibi. Hata pale kwenye familia yetu yeye ndiye aliyekuwa anatusaidia sana. Aliwaanzisha mpaka shule wadogo zangu, shule ambazo kidogo zilikuwa na unafuu kwa miaka yote ile 5 pale nyumbani. Kidogo palikuwa na unafuu mkubwa sana kwa sababu yake huyo kiasi fulani ese ilirejesha tumaini jipya la maisha. Alifanikiwa kunikutanisha na hao wajukuu zake ambao kiukweli hawakuwa wema sana, kwa sababu nadhani kwa sababu ya ubinafsi wao tu, na kwa kweli sijawahi kabisa kuwalaumu kwa sababu zilikuwa ni mali zao. Nilipomaliza masomo yangu hali yake haikuwa nzuri sana kiafya, na alikuwa amerudi Masaki ambako ndiko walikokuwa wanaishi na wajukuu zake. Akiwa huko niliwasiliana mara moja tu, ambapo kwa mwezi unaokuja alinihakikishia kwamba nilikuwa natakiwa kuanza kazi pale pale Muhimbili, kuna vijana wake wengi sana, hivyo akiwa sawa basi atawasiliana nao nikaanze kazi. Nilikuwa namuombea sana nadhani kuliko hata ndugu zake. Na nilikuwa naenda kuikamilisha ndoto yangu na kuisaidia familia yangu kutoka kwenye yale maisha ya taabu ambayo tulikuwa tumeyapitia kwa miaka kadhaa baada ya kuweza kuchukuliwa kila kilichokuwa cha kwetu. Bahati mbaya sana ilikuwa iko upande wangu. Ikiwa imebaki wiki moja tu ufike muda ambao aliniambia kwamba atawasiliana na vijana wake nianze kazi pale Muhimbili, ambapo kiuhalisia zaidi ya yule Joseph ambaye alinitambulisha kama kijana ambaye aliwasaidia sana wazazi wake kufanikiwa kwenye maisha yao. Ndio maana yule kijana alikuwa anamheshimu sana. Hata mimi kwenda kusoma pale ilikuwa kwa sababu yule kijana alikuwa anamheshimu sana yule bibi. Kijana ambaye alibahatika kupata ajira pale akiwa bado ni kijana mdogo sana. Ilikuwa ni usiku wa saa 7 ambao nilipokea SMS kutoka kwa mmoja kati ya wajukuu zake ambaye alinipa taarifa kwamba bibi yao alikuwa amekufa, ila alinionya kwamba nisije kabisa nikasogea kwenye familia yao, maana zile mali hazinihusu kabisa, ilikuwa ni yake yao wao. Niliomba nihudhurie tu msiba wa yule bibi, lakini ilishindikana. Ilifika mahali nilitishiwa mpaka kuuliwa, na sikuwa nikijua msiba ungefanyika wapi, kwa sababu hata Masaki ambapo nilikuwa napajua kwamba ni nyumbani kwake, ukiacha pale Mbagala, sikuweza kabisa kumkuta mtu yoyote. Hivyo mimi na ile familia tukawa tumeishia pale kufanya mawasiliano, kwani hata ile nyumba ya Mbagala waliiuza baada ya wiki moja tu, na sikuwahi kabisa kuwaona tena licha ya kuwatafuta sana. Ndoto zangu za kupata kazi zikaanza kuyeyuka sana, na hata maisha ya nyumbani yalianza kuwa magumu kama mwanzo baada ya bibi kufariki. Nilijaribu sana kwenda pale Muhimbili kukutana na Joseph. Cha ajabu naye pia alinikataa kabisa kama nijui. Vinginevyo alidai kwamba nikae kwake kwa wiki moja nimpe mwili wangu ili nipate kazi. Hiyo kwangu ilikuwa ni zaidi ya udhalilishaji. Nilimkataa kabisa, na hapo ni kama niliharibu sana isemana. Alienda kunichafulia jina langu kwenye hospitali nzima, maana hata wale watu ambao nilijuana nao kipindi nikiwa nasoma walinikataa kabisa.
Wadogo zangu waliacha shule kwanza ili nipambane na maisha ya mtaani. Kama ninaweza kupata ada zao, na tegemeo langu kubwa lilikuwa ni kupata kazi kwanza. Hiyo ingenifanya niwe na kuwasomesha, lakini ilishindikana. Nimezunguka kwenye taasisi nyingi sana kwa mwaka mzima, lakini kote nimeishia kuona unyanyasaji mkubwa sana, kwa sababu wanahitaji kwanza hongo ya penzi ndipo kazi itolewe. Cha ajabu, hata wanawake wenzangu pia nao wananibania mpaka imefikia hatua nimeamua kukata tamaa kabisa ya kazi. Nilirudi kwenye ile genge la mama la zamani, lakini kwa wakati huu hakuna biashara ambayo inaenda. Hivyo imefanya maisha kuwa magumu sana kwa upande wetu. Kwa sasa hivi hata wadogo zangu hawasomi tena. Juzi nilipokuwa nipatia ile pesa, nimeenda kuliboresha genge pamoja na kununua mahitaji mengine ya muhimu ya nyumbani kidogo, hali ingelikuwa angalau hata niombe nikushukuru tena kwa hilo. Mimi sijawahi kuwa jasiri sana mpaka eti kumwambia mwanaume maneno kama ambayo nilikuwa nimekuambia siku ile. Ila nilivutiwa sana na upole wako machoni tu na usoni. Na ndio maana nilikuja kukuongelesha vile, nikihisi huenda ulikuwa upo pale kuangalia wanawake. Hata hivyo sikuwa na maana kwamba eti ungefanya mapenzi na mimi, ila nilikuwa nataka tu nifanye namna yote ile ili nipate pesa, japo sikuwa tayari kabisa kutoa mwili wangu, maana siku ile mdogo wangu alikuwa anaumwa sana na sikuwa na chochote kile mfukoni. Hivyo nitaka nitumie tu akili ili kuzipata pesa, na naomba unisamehe sana na namshukuru sana Mungu kwa kukuleta kwenye maisha yangu mimi. Hadithi ndefu yenye kusikitisha sana ya maisha ya Naira, waweza kumuita Nairati, alihitimisha na kilio kizito sana ambacho kilimfanya ampe kazi Jasoni ya kuanza kumbembeleza mwanamke huyo. Unahitaji nini kutoka kwangu? Swali la kistaarabu sana kutoka kwa Jason lilimuingia vyema mrembo Naira kutoka kwenye majonzi ambayo alikuwa nayo baada ya kumsimulia mwanamume historia nzima ya maisha yake. Sasa alikuwa akimjua mwanamke huyo kinagaubaga licha ya kumsikiliza kwa makini sana, lakini hiyo ndio ilikuwa ni kauli yake ya kwanza kabisa kumtoka kwenye mdomo wake, wala hakuhangaika sana kutoa pole kwa mwanamke huyo. Nadhani hata yeye mwenyewe alitegemea kupewa pole za kutosha. Hivyo swali hilo kiasi chake ni kama vile lilimshangaza sana. Kutokana na matatizo ambayo alikuwa ameyapitia kwenye maisha yake, wakizingatia ni mtoto wa kike, ilikuwa ni lazima mwanaume ambembeleze kidogo, lakini cha ajabu alikutana na swali ambalo alielewa kwamba lilihitaji maarifa sana kulijibu kuliko kutumia maarifa, huenda ulikuwa ni mtego. Nataka kuweza kuchagua kitu kimoja tu au naweza kuchagua zaidi ya kimoja? Alijibu akijifuta vizuri machozi na kuvuta pumzi kwa nguvu ili awe sawa kabisa wakati anaongea. Ndio maana binadamu wengi waga wanafeli kwenye maisha yao wanapopewa nafasi ya kuwa na machaguo mengi. Hata leo hii tukikupeleka sokoni ukakutana na mafungu mengi sana ya nyanya nzuri kabisa, utachanganyikiwa kwa sababu utakuwa unahitaji kila fungu ulibebe wewe. Mpaka hapo utakapopoteza umakini wako, unaweza ukachagua hata mbovu kabisa kuliko yote. Ila ukiwa una chaguo moja tu, basi inakulazimu tu uchague hilo hilo, maana unakuwa hauna namna. Nilikuwa nakukumbusha tu kwamba kwenye maisha hakuna machaguo mawili. Chaguo gani moja tu, yakiwa mengi zinakuwa ni tamaa. Alimjibu binti huyo kumuelewesha kwamba hakuwa na machaguo mengi kama akili yake ilivyokuwa inamdanganya. Alitaka kuchagua kitu kimoja tu pekee, kilikuwa kinatosha. Naomba niwe sehemu ya maisha yako. Aliongea kwa kutetemeka lakini kwa msisitizo, huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini kwa aibu. Jason wala hakushtuka, ni kama vile hicho kitu alikuwa anakitegemea tangu mwanzo. Aliangalia mbele ambako kulikuwa na uwanja ambao ulikuwa anapita mtu mmoja mmoja tu kwa mbali. Muda ulikuwa unazidi kusogea. Alivuta kumbukumbu zake mpaka nchini Marekani ambako alikuwa na mmoja kati ya mwanamke ambaye alikuwa akimpenda sana kwenye maisha yake. Alihema kwa nguvu sana na kumgeukia Naira. Unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao wana moyo wa kuyapigania mapenzi kwenye maisha yao? Alimuuliza swali bila hata kupepesa macho. Naira hata hakujipa muda wa kujibu. Aliitikia kwa kichwa kuonesha kwamba alikuwa amekubali hicho kitu. Jason akasikitika sana. Alikuwa anamuonea sana huruma huyo mwanamke ambaye alionekanika kumpenda ghafla sana, mtu ambaye alikuwa hata mjui uhalisia wake, yeye ni nani, anatokea wapi.
Huenda kumuona anaenda kwa afisa wa polisi kulimpa moyo kwamba mtu huyo hakuwa na ubaya wote ule. Unamwamini vipi mwanadamu ambaye hata majina yake matatu huyajui? Haujui anatokea wapi, anaishije, ameoa au hajaoa? Uogopi kucheza hiyo kamali na moyo wako pamoja na maisha yako kwa ujumla? Alimuongeza swali hilo mwanadada huyo ambaye alionekana kwamba alikuwa ameshafanya maamuzi yake tayari na hakuwa tayari kabisa kuanza kurudi nyuma tena. Hakuna mtu ambaye kunipa nafasi ya kusikiliza kwenye maisha yangu, kujua nina shida kiasi gani wala maumivu ambayo nayapitia ukiacha yule bibi. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kunisaidia kwa lolote lile, lakini wewe umekuja kiutofauti sana kwenye maisha yangu. Haunijui, lakini ulikuwa tayari kabisa kunisaidia. Umekubali kupoteza muda wako kwa ajili yangu mimi. Naomba nisamehe sana, ila mimi nimekupenda sana. Alitamka akiwa anamwangalia mwanaume usoni kwa huruma sana. Ni kama alikuwa anampa ishara kwamba asije akagoma kulipokea ombi lake, kwani angemfanya kuyajutia sana maamuzi yake. Jason akatabasamu na kumpiga busu zito eneo la mdomo. Naira alitabasamu sana na kumkumbatia mwanaume huyo. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake alikuwa amekubali kukabidhi moyo wake kwa mwanaume. Ubaya ni kwamba mtu mwenyewe alikuwa hata mjui, ila alikubali kucheza kamari ya pata potea. Madhara ambayo angeyapata baadaye ilikuwa ni juu yake yeye, na aliulizwa kama anaweza kuwa tayari kuyapigania mapenzi, akakubali mwenyewe, japo huenda hakuelewa hiyo kauli ilikuwa inamaanisha nini. Jason aliamua kutoendelea kuleta maumivu mengine kwenye moyo wa mwanamke huyo, hivyo alikubali, japo ukweli alikuwa akiujua yeye na kile ambacho kilihifadhiwa moyoni mwake, ambako alidai kwamba Mona Lisa alikuwa tayari ameshawahi. Mwanamke ambaye naye hakujulikana sana ana nini mpaka akawa anafurahia kifo cha rais wa Tanzania. Sawa. Na dakika 40 za kukaa huku. Naomba nipeleke huko nyumbani nikaone wazazi wako na wadogo zako kabla sijaondoka. Aliongea akiwa anasimama na kuangalia saa yake. Alikuwa na majukumu mazito sana ambayo yalitakiwa kuweza kuanza kesho yake. Hakutaka waendelee kupoteza muda. Ile eneo ambalo mrembo huyo alionekanika kunogewa sana. Kauli yake ilizalisha furaha nyingine sana kwa mwanamke huyo. Alinyanyuka kwa pupa na kuanza kuongoza njia. Njia ilikuwa nzuri sana, ila walifika salama. Mwanaume alikaribishwa ndani. Ndani ya nyumba hiyo kulikuwa kuna vitu vya kawaida tu ambavyo waga vinapatikana kwa nyumba za kawaida. Shikamoo mama, alisalimu kwa adabu. Marhaba mwanangu, karibu. Mama alijibu kwa wasiwasi salamu hiyo ya Jason, huku akiwa na wasiwasi mgeni wa usiku usiku huyo tena kaletwa na mtoto wake. Ilikuwa ikimtishia amani ese kutokana na mazingira yenyewe yalivyokuwa. Asante, alijibu Jason na kutulia kama hakuwepo, kwa sababu kazi ya kuongea Naila ndo alitakiwa kuifanya. Mama huyo ndo mtu ambaye alinipa msaada wa zile pesa siku ile. Aliongea kiufupi sana na kumfanya mama huyo ageuke tena kumwangalia Jason kwenye kichwa chake. Alikuwa ameshazidiwa sana na maswali mengi, lakini alijibu kiwepesi mno. Jason alivaa nguo za kumfanya kuonekana kama kijana wa kisasa wa kawaida tu, lakini sura yake inaonyesha ni mtu ambaye hakuwa na dhiki kwenye maisha yake. Nakushukuru sana babangu kwa msaada wako. Mimi sina cha kukulipa ila Mungu tu atanilipia. Umetenda msaada mkubwa sana kwenye familia, na kuomba uendelee kuwa na moyo huo huo pale unapokuwa unahisi kwamba una uwezo wa kuweza kusaidia wale ambao wanaohitaji. Mama aliongea kwa uchungu sana, machozi yakimlengalenga. Chembechembe za shida ya maisha zilikuwa zinampa kumbukumbu kwenye kichwa chake kila alipokuwa anakumbuka maisha ambayo walikuwa wanaishi mwanzo mpaka sasa hivi tulipofikia. Ilikuwa inatisha sana. Jason alimwangalia mama huyo alivyokuwa anatoa machozi. Alijikuta tena machozi yakiwa yanamtoka kwenye macho yake. Ni kitu ambacho hata Naira kilimshangaza sana. Mbele yake hakuwa anamuona mwanamke tu, bali alihisi kama vile anamtazama mama yake mzazi ambaye hakuwahi kumuona wala kumfahamu kabisa tangu azaliwe, na wala hakuwahi kabisa kuita mama. Tangu siku ya kwanza anaanza kujielewa, alikuwa yupo kwenye mikono ya kaka yake, na ndiye huyo ambaye siku hiyo hiyo alitoka kumpoteza na kumzika. Aliumia sana. Usinishukuru mama, naumia sana ninapoona mwanamke wa aina yako anateseka sana namna hii. Natamani hata kama ungelikuwa ni mamangu, nikapata bahati ya kuwa na mama na mimi kwenye haya maisha. Tangu nizaliwe sijawahi hata siku moja kutamka neno mama. Simjui mamangu.
Hata kutamka tu neno mama nikiwa namuita mtu mbele yangu sijawahi. Leo ndio kwa mara ya kwanza kabisa. Nashukuru sana wewe kunikamilishia hilo, sitasahau. Aliongea kwa uchungu sana. Mama ni zawadi bora sana nyewe kwa mtoto yoyote yule duniani. Mama ni neno lenye thamani kuliko hata utajiri ulimwenguni. Mtoto yoyote yule mdomo wake ukikosa kulitamka hilo neno, huwa anajisikia vibaya sana. Ndicho kilichokuwa kinampata Jason, kitendo cha kumuona mwanamke huyo anamshukuru mpaka anatoa machozi kilimuuma mno na kumfanya ajisikie vibaya sana, kwa sababu hakutakiwa kabisa kumshukuru kwa namna hiyo. Huyo mwanamke alikuwa ni kama mama tu, japo hata iweje asingeweza kuwa mama yake mzazi. Mama huyo alinyanyuka na kwenda kukaa mahali alipokuwepo Jason, akamkumbatia. Alijihisi amani sana, alitamani naye pia angelikuwa na mama siku moja, awe anadeka kama hivyo, au pale anapokuwa anajihisi kwamba ana dukuduku lake moyoni, basi kupitia amani ya mamake angeweza kurejesha furaha yake na amani yake pia. Pole sana mwanangu, unaweza ukaniita mama tu, wala haina shida. Muda wote ukijisikia wewe niite. Mama huyo aliongea kwa utulivu sana, kitu ambacho kilimzindua Jason akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Mwanao ameniambia kila kitu kuhusu ninyi na mambo magumu sana ambayo mmeweza kuyapitia kwenye maisha yenu. Sasa kuna mambo matatu ambayo nataka niyafanye kwenu kama mpo tayari. Aliongea kwa msisitizo sana akiwa yupo makini na saa yake mkononi. Hapo sebuleni walikuwa watu watatu. Basi hivyo Naira na mama yake wakatega masikio vizuri sana na kuwa tayari kusikiliza kitu ambacho mtu huyo alidai kwamba anataka kuyasema. Alijua wasiwasi wao, hivyo alitabasamu kidogo ili kuwatoa huo wasiwasi ambao ulikuwa umewajaa. Jambo la kwanza, nataka wewe na mmeo mkatibiwe mpaka mpone, kwa sababu nimeambia kila kitu kuhusu nyie. Kama itashindikana kwa hapa Tanzania, basi mtapelekwa India. Wewe tatizo lako litapona kabisa, lakini hata mzee pia tatizo ambalo nimeambiwa kwamba analo la kuchizika kwa sababu ya kupoteza vitu vyake na mali zake, hayo ni matatizo ya kisaikolojia tu na yanatibika vizuri sana. Hivyo atarudi kwenye hali yake na kawaida, na akirudi kwenye akili yake, jambo la msingi ambalo anatakiwa kuweza kukutana nalo ndio jambo la pili ambalo huenda kwenu ni kubwa ambalo naenda kulifanya. Mioyo yao ilikuwa inaenda mbio sana, hivyo walizidisha umakini sana kusikiliza hilo jambo jingine la pili ambalo lilikuwa lilifanya mpaka mama na mwana waangaliane kwa macho ya kuulizana ni nini kitu ambacho kinaendelea hapo. Jambo la pili, nataka nirudishie mali zenu zote ambazo nimeambiwa kwamba hao watu walishazichukua kwenye mikono yenu. Inatakiwa zirudishe wao wenyewe, kisha wewe ndiye ambaye utakayeamua kama utataka wahukumiwe kwa sheria, wauawe au chochote kile ambacho wewe kama mama wa familia utapendezwa nacho. Hivyo hiyo itasaidia sana mumeo siku anapona akute mali zake zote zipo. Hiyo itamfanya kuweza kutengamaa kwa muda mfupi sana. Wote wawili walibaki wameduaa wakiwa wanaangaliana tu. Mambo ambayo alikuwa anaongea alikuwa anachekesha kama sio kufurahisha sana. Ni mambo ambayo walihisi huenda mtu huyo amechizika kwa sababu walikuwa hawana kitu cha kuweza kukifanya kwa watu hao ambao walikuwa wameshajikamilisha kila kitu tayari juu ya zile mali. Hata mimi nicheke. Baba, nashukuru sana kwa moyo wako, lakini nadhani kabisa hata unachokiongea haukijui vizuri. Naomba ya mambo achana nayo. Mama huyo hakuhitaji hiyo mada iwe ndefu sana, maana alihisi kama kijana huyo hakuwa na uelewa anachokisema. Mama, ninachokiongea namaanisha kuliko unavyoweza kufikiria wewe. Kwa nini unanifahamu mamangu? Swali hilo lilifuatiwa na mama huyo kuikunja shingo yake kuonesha kwamba anapinga kitu hicho cha kumjua mwanaume huyo. Navyoondoka hapa, naomba majina yote ya hao watu ambao walihusika na hilo tukio, na baada ya muda mfupi kuna watu wanakuja hapa kuwachukua na kuhamishia ambao mnastahili kuweza kuanza maisha yenu mapya. Msiwe na wasiwasi sana, kwa sababu huyo askari ASP Zalimo naye atakuwa pamoja na IGP, hivyo mtakuwa mikono salama kabisa, ila mimi sitakuwepo na huenda msinione kwa zaidi ya miezi 6 kuanzia muda huu. Mkitolewa hapa kuanzia kesho kutwa, wewe na mzee mtaanza kupewa matibabu. Naira anaanza kazi Muhimbili, na hao wanao wengine kesho wanatafutiwa moja kati ya shule za gharama sana hapa mjini. Kuhusu majina ya hao watu, naombeni miandike hapa muda huu. Ndani ya hiyo miezi ambayo sitakuwepo, nitakaporudi basi nitarudi nao.
Watakuja kukupigia magoti na kuomba msamaha wakiwa na hizo mali zote ambazo walikuwa wamezichukua kutoka kwenu. Jambo la tatu ambalo nimeshalizungumza ni kuhusu watoto wako ambao kuanzia sasa hivi swala la wao kusoma linabaki kwenye mikono yangu. Bana, huyu ndio Jason bana. Unataka nikwambie nini ambacho huyo mama ilikuwa? Mama huyo alikuwa anamsikiliza kwa umakini mkubwa sana kijana huyo ambaye alikuwa hammalizi mpaka muda huo. Wakati Jason anamsogezea mama huyo kalamu na kipande cha ganda gumu jeupe. Hapo ndipo walitakiwa kuandikwa hao wana ndugu wa mumewe ambao walikuwa wamehusika kupotea na hizo mali. Ilikuwa ni tofauti sana kwa Naila. Yeye licha ya mambo yote hayo kushangaza humo ndani, bado alikuwa ameganda tu akiwa haamini macho yake. Muda mfupi ambao ulikuwa umepita alitoka kuukabidhi moyo kwa mwanaume huyo, lakini muda mfupi baadaye alidai kwamba anaenda kupotea kwa zaidi ya miezi 6. Alihisi huenda kwamba mtu huyo alikuwa anamkataa kwa kumfariji. Sawa, basi katika sehemu inayofuata msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 6. Tutaendelea kupata burudani ya kukata na shoka. Simulizi tamu bana. Asikwambie mtu, tamu mno. Ndani ya SMX hapo ipo sehemu ya 6, 7, 8 mpaka sehemu ya 10 msimu wa kwanza inapatikana huko. Alafu mimi director lakini Fabian Babuya ndo mtunzi wa hiki kitu hapa. Huu ni msimu wa kwanza, tutakuwa na msimu wa pili pia. Kama tutakuwa na watatu tutakujuza. Lakini mpaka hapo sina la ziada. Mimi kama director weni niseme asante sana. WhatsApp kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012. Utapata simulizi kwa uzuri kabisa. Fabian Babuya, Simulizi Mix, director weni. Alafu wewe hapo tuko pamoja.